Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa imepita ni siku chache tu mara baada ya klabu ya Wekundu Msimbazi ni Simba Sports Club kuweza kutupa karata yake nyingine mara baada katika mechi za hatua mkondo wa kwanza ya klabu bingwa barani Afrika ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo kule Botswana Simba alikwenda kutupa karata yake nyingine mara baada ya mechi ya kwanza kuweza kuchezeka, lakini mechi ya pili ilipokuwa kucheza na Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana aliweza kutoka sare kwa maana akiweza kuambulia pointi moja, na katika kundi lao wa Simba wakiwa na alama mbili wakishika mkia wakiwa wa mwisho kabisa katika msimamo wa kundi lao. Ni kundi ambalo ni gumu kidogo, ambalo ni kundi B, ambapo wa kwanza ni ASEC Mimosas akiwa na alama nne ya kule Burkina Faso, lakini pia mwingine ni Jwaneng Galaxy akiwa na alama nne akiwa nafasi ya pili, Simba Sports Club akishika nafasi ya tatu akiwa na alama mbili na Wydad Athletic Club ikiwa wa mwisho wakiwa na alama sifuri. Kuelekea katika mchezo huo ni mara baada ya mechi za kwanza kuchezeka katika dimba lao la nyumbani. Ikikumbukwa Simba mechi yake ya kwanza aliweza kucheza na ASEC Mimosas katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa na akaweza kuambulia sare ya goli 1-1, ambapo ASEC Mimosas yeye akiendeleza ubabe wake mara baada ya mechi ya mwisho kuweza kumfunga Wydad magoli nyumbani kwake. Lakini mechi ijayo ni Simba dhidi ya Wydad Athletic Club katika mechi hizo za hatua ya group stage kwenda kutafuta alama ama nafasi ama tiketi kwenda katika michuano inayofuata ama nafasi inayofuata ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwenda katika mchezo huo unaofuata dhidi ya Wydad Athletic Club, moja kati ya mchambuzi kutoka Wasafi FM huyu ni EDOC MWEMBE, yeye ameweza kusema ama ameweza kuja na taswira yake na tathmini akiweka kwa kusema kwamba nafasi ya Simba kwenda robo fainali ni ngumu. Hapa aliweza kufafanua kwa nini, na alisema kwamba nafasi ya Simba kwenda robo fainali imeanza kuwa ngumu zaidi. Simba wameambulia pointi mbili katika michezo kama katika mechi zao mbili za mwanzo, na sasa wana safari ya kuikabili Wydad Athletic Club pale nchini Morocco. Mechi mbili zijazo watacheza na hawa jamaa wa Afrika Kaskazini, wakianzia na pambano la ugenini ambalo itakuwa la machozi na jasho na damu kama wenyeji. Tayari Wydad amepoteza mechi mbili, moja nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, nyingine wapoteza juzi Jumamosi dhidi ya ASEC Mimosas. Pambano hili dhidi ya Simba watalitumia kwa kujaribu kuwafuta machozi mashabiki wao. Hawatataka kufungwa mechi ya pili mfululizo nyumbani au mechi ya tatu mfululizo katika kundi lao. Simba wana kazi kama Simba wataweza kufanya vyema katika mechi mbili zijazo dhidi ya Wydad, huku ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy kipunguzana wenyewe kwa wenyewe. Tatizo ni kwa Simba ipi? Akaweka alama kuuliza hii ya Onana Benchika na kazi kubwa ya kufanya, tusubiri tuone. Ya ni maneno ya mchambuzi kutoka Wasafi FM katika kipindi cha jana na leo, akijiita EDOC MWEMBE, akisema kwamba katika safari ya kwenda robo fainali msimu huu klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Simba ni ngumu kwenda robo fainali. Aliweza kufafanua na akisema nafasi ya Simba kwenda robo fainali imeanza kuwa ngumu zaidi. Simba wameambulia pointi mbili katika mechi zao mbili za mwanzo, na sasa na safari ya kukabiliana na Wydad Athletic Club pale nchini Morocco. Mechi mbili zijazo watacheza na hawa jamaa Afrika Kaskazini, wakianzia na pambano la ugenini. Maoni yako ni yapi mara baada ya hichi ambacho ameweza kukisema EDOC MWEMBE? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi ni michezo wako ni watu super fana report wa Mashishi TV official mtu msomaji kule Instagram, nenda napatia jina moja la official mtu msomaji kule. Pia nenda kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tutapatia kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.